Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo natumaini kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy life. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana anakuja na ngoma moja kali sana. Yaani ni bonge moja la ngoma. Tunafahamu kabisa kwamba this time around ngoma ambazo zina trend zaidi katika mitandao ya kijamii, katika social platforms tofauti tofauti, streaming platforms, YouTube na pia katika club. Yaani hizi ndio club bangers kwa sasa hivi. Ni kwamba hizi hapa ngoma zinafahamika kwa genre ya amapiano. So amapiano ni moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi watu wengi sana wanazisikiliza na wanazipa time ya kutosha, yani airtime ambayo inapata ngoma hizi na attention kwa ujumla ni off the roof. So ni kwamba hizi ngoma bwana, asili yake kabisa ni kutokea pande zile za South Africa, na pia vile vile tunafahamu kwamba wasanii wengi sana wa hapa Bongo wamekuwa wakifuata sana hizo ngoma. Yani ni kwamba tumemcheck mmoja kati ya watu ambao kuna huyu jamaa anaitwa DJ Obza ZA, ni mmoja kati ya ma DJ ambao ametengeneza banger ambayo hapa ngoma ambayo huyu jamaa amefanya ni ngoma ambayo umeshaisikia sana. Kuna ngoma ambayo unasikia watu inaipigwa, so yeah, hiyo ngoma ndio huyu jamaa ametengeneza kutoka pande zile za SA, yani South Africa. So huyu jamaa bwana ni kwamba tumecheck page yake na Harmonize amemfollow, na hivi karibuni tu wanategemea kufanya kazi pamoja, yani kati ya Harmonize pamoja na huyu jamaa DJ Obza. Tunafahamu kwamba huyu sio DJ wa kwanza kutokea pande za South Africa kufanya kazi na Harmonize. Kuna DJ mwingine pia walishawahi kufanya naye kazi, lakini ngoma haijatoka kutokana na controversy ambazo zimetokea. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Master KG kutokea kule South Africa, yule hitmaker wa ule wimbo wa ni hitmaker Master KG ni hitmaker wa ule wimbo wa Jerusalema. Kuna controversies zimetokea, ngoma ambayo amefanya yeye na Harmonize kwa muda mrefu kidogo kabla hata Harmonize hajaanza kudate na Kajala, haijatoka mpaka leo. Kama utataka nikuletee update kuhusiana na swala hilo zito ambalo limesababisha ngoma hiyo isitoke, utaweka maoni yako katika comment section, then tutatengeneza hiyo update pia. Lakini kabla hatujafika huko ni kwamba huyu DJ Obza ZA ni kwamba anafanya kazi na Harmonize hivi karibuni na ni remix ya ule wimbo ambao umetrend sana duniani kwa sasa hivi, wimbo wa Amapiano. Na Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare kwamba akiwa studio akiwa anatest au ameachia kionjo kupitia page yake ya Instagram kuhusiana na hiyo ngoma ambayo amefanya na DJ Obza. So nitakuwekea kionjo, hopefully hatutopigwa ma copyright na vitu vingine kama hivyo, lakini nataka tu usikie ni wimbo gani na uzungumzia. Hebu sikiliza kwanza hii ngoma.
Sitaki nigasiwe, kishalewa, sitaki nigasiwe, niache msela, mbona wamenikera? I'm sorry if I did you wrong, nimekukanyaga.
Yeah, so hiyo ni Harmonize amefanya vision ya Kiswahili, yani ni bonge moja la ngoma, ndo nafahamu kabisa hii ni moja kati ya sifa alizonazo Harmonize.
Miguu yangu haiwaki strong, nikishalewa walo na liwe situmiza mtu, kwenda liwe sijanja cha mtu.
Yeah, huyo ni Harmonize. So hicho ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kuandika na kutunga, na hicho ndio kitu ambacho pia amekiprove kwa mara nyingine tena kupitia hii ngoma mpya kabisa, ambapo bila shaka kama wewe ni mtu wa kwenda club, mtu wa kusikiza radio, mtu wa kufuatilia muziki, basi obviously utakuwa unaijua hii ngoma. So hiyo ndo ngoma ambayo Harmonize anakuja nayo.
Mbona wamenikera? I'm sorry if I did you wrong.
So hiyo ni vision ya Kiswahili. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize bwana, kama kawaida tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza kuandika ngoma dakika 0 tu na ikawa benga vile vile. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba baada tu ya kumuona ya kutaka kuwa katika mahusiano na Kajala, alimtengenezea ngoma na ile ngoma ilikuwa kali to the maximum. Na ukiachana na hiyo pia vile vile walivyoachana akatengeneza tena ngoma, ngoma ikawa pia vile vile kali to the maximum. So huu ni uwezo mkubwa sana ambao aliokuwa nao Harmonize. So yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo video akaandika pale, "We about to mess up the club one more time, them ready for 10,000 comments, I'm dropping this remix." So ni kwamba ameandika hivyo kisha akadai kwamba iwapo kama mashabiki wake watadondosha comment 10,000 tu, yeye atadondosha hii remix for free wifi Konde guys stay connected.
Ameandika hivyo kwamba stay connected, kwamba wakipata aki kwa hii video ambayo amepost hiki kipande ni kwamba iwapo atapata like, atapata comment 10,000 tu ataidondosha hii remix haraka iwezekanavyo. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize bwana ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni ngoma featuring huyo remix ya na DJ Obza Zedai. So watu wengi sana wamekuja kama vile Mwijaku of course akaja akaandika kwamba number one artist Africa. Amesema kwamba ni Harmonize ndiye msanii namba 1 Afrika. Kuna mtu hapa anaitwa Bechama TV amesema kwamba bwana, wimbo wenyewe umeiba wa watu, umeishiwa wewe. Muangalie mwenzio Simba anapambana kupata makolabo na watu wa Marekani, wewe unapambana kununua views na kukopi nyimbo za watu. Huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana, nakuaminia kaka, napenda sana ngoma zako. Huyu anaitwa Ibra Shai 5. Na pia vile vile kuna comment hapa ya watu wengine pia wamekuja wamemsupport sana. Comment nyingi sana zimekuwa ni emoji. Kwa ajili watu inaonekana kama vile wanadondosha comment nyingi nyingi, ila ili zifike 10,000 ili Harmonize adondoshe hii ngoma kama the way alivyo promise mashabiki wake. Huyu hapa ndio Samia Suluhu Hassan Lava amesema kwamba bwana, songa mbele kijana, ila usitumie robot. Huyu amezungumzia issue ya kununua views. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, tupe vitu Makonde. Huyu hapa amesema kwamba bwana, so much love kutoka Uganda. Huyu anaitwa Ali Samwa. Kuna mtu hapa anasema bwana, sasa hivi bwana, sura yako imekuwa imevimba sana, umenenepa mno. Kuna mtu amesema kwamba kaka, achia mzigo tunasubiri, hujawahi kukosea. Huyo ni Geoffrey John Gali. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba yani wewe ni kama Italy, yani ni kwamba misukosuko lakini ndo unasepa hivyo. Huyo anaitwa John Joakima Ziba amesema hivyo kwamba yani wewe ni kama Italy. Italy ni mabingwa wa Euro mwaka 2020, yani juzi tu amechukua kombe. Kwa hiyo amekuwa na misukosuko lakini wamechukua kombe. The same thing applies kwa kwake Harmonize Konde Boy, na yeye pia amekutana na misukosuko mingi sana lakini still bado anaendelea kufanya vizuri. Of course tunafahamu kabisa kwamba kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni tu kwa ugomvi kati yake na Lina, lakini leo anataka kubadilisha upepo, na hivi sio mara ya kwanza kwa Harmonize, mambo huaga yanaendaga ovyo, shagala bagala, zigzag smoke, lakini still Mnyamwezi huaga anarudi, ana come back up na anaendelea kufanya vizuri. Pia vile vile ilitokea the same thing, ilitokea bonge moja, yani major deal, ilitokea major controversy kipindi kile akiwa yuko na Kajala, akadate pia na Paula na message akavuja na vitu vingine kama hivyo, lakini still Mnyamwezi ame still come on top na amefanya vizuri mpaka leo hii anaendelea kukimbiza. So hicho ndo kitu ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa ni bonge moja la inspiration kwa vijana wengi hapa Bongo, kutoka kwake Harmonize. Kwa wale mashabiki wa Harmonize kindakindaki watakuwa wanaelewa nini nazungumzia, ni kwamba obviously watu wengi sana watakutana na misukosuko, lakini still unarudi vipi, yani how you come back up ndicho kitu ambacho kina matter zaidi. Kwa hiyo Harmonize of course amekutana na misukosuko mingi tokea atoke katika lebo ya Wasafi, lakini bado still Mnyamwezi anazidi ku move on, anazidi kwenda mbele. So salute kwake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na tutakuwa tukisoma na kureplay. Unazungumziaje hiyo ngoma niliyokudondoshea hapo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay. Hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.